Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Eva Frenki, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Niko mbele za Mungu kumshuhudia matendo makuu aliyonitendea.
Amen.
Jambo la kwanza, nilisumbuliwa na nguvu za giza kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Nimeteswa hata kwenye ulimwengu wangu wa roho, hata wakati natembea nilikuwa ninaona nimefunikwa na nguvu za giza. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa linaniletea uchungu ndani, maana naomba alafu najua madhabahu niliyoko ni madhabahu ambayo inaweza kufungua watu. Kwa hiyo nilikaa kwa muda mrefu, lakini Mungu alikuja kunifungua juzi. Baba alisema kuna watu wametembea na giza kwa muda mrefu, lakini leo nuru yao inawazukia. Mmoja wapo ilikuwa ni mimi, namshukuru Mungu maana giza limeondoka.
Amen. Asante.
Jambo lingine, ninamshukuru Mungu kwa kunifungua hatua. Mimi nilishikwa hatua kuanzia nikiwa mdogo, binti mdogo, nikiwa darasa la 7. Ndio nikamatwa hatua hapo. Wakati nimeingia kwenye hii madhabahu nilikubali kuokoka na kulelewa kwenye hii madhabahu. Ndio sasa nikapata ufahamu wa kwamba nilikamatwa hatua nikiwa darasa la 7. Na matokeo ya kukamatwa hatua nilikuwa na feli. Darasa la 7 nimefeli mara mbili. Mara mbili, ya tatu ndo nikafaulu. Nikaingia form 2, nikaingia form 1, form 2 tena nikafeli. Nikafika form 4 pia nikafeli, lakini sio kuwa nilikuwa sina uwezo wa kufaulu, lakini nilivyokaa kwenye hii madhabahu nikajua niliwahiwa na maadui kukamatwa hatua. Lakini namshukuru Mungu nimefunguliwa hatua zangu, niko huru.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Jambo lingine ninamshukuru Mungu.
La mwisho. La mwisho tafadhali.
Jambo lingine namshukuru Mungu kwa kunifungua na roho za majini. Niliteswa na roho za majini kwa muda mrefu, majini mauti, majini mahaba. Kwa hiyo niliteseka kwa muda mrefu kwenye hicho kifungo. Kabla sijaokoka nilikuwa natumikishwa na roho za uzinzi huko nyuma, na ndio ushawahi kushuhudia kwenye hii madhabahu. Lakini wakati nilivookoka nikakubali kutembea na Mungu, ikawa kama ni sehemu ya kisasi. Nikawa sasa ninatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kawa naona wakati mwingine niko na mume wangu, wakati mwingine naona niko na watu tofauti, wakati mwingine nikawa naona na watumishi wa Mungu walio kwenye madhabahu. Kwa hiyo hali ikazidi kuwa mbaya. Wakati naendelea kulia, maana watu wengi wakija nafunguliwa, namwambia Mungu na mimi naomba unifungue na hali hii. Lakini ndio nikazidi, yani kamba zikazidi kufungwa. Baba akasema kuna watu ambao wanamtafuta Mungu, lakini wanapoendelea kumtafuta Mungu ndio vifungo vinakaza sana. Kwa hiyo na mimi ikaendelea kukaza, nikaanza kukamata ufahamu wangu. Kakamata ufahamu na kamatwa nafsi, kawa nikikutana na watu, hata mtu mwingine naweza kukutana yuko vizuri, lakini naona kama yuko uchi. Kwa hiyo nikawa nateswa na hizo roho. Lakini namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu leo nimefunguliwa, na kupitia semina Mungu amenitakasa. Namshukuru Mungu maana amenifungua na vifungo vya dhambi.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki sana. Na hali hiyo isirudi tena kwenye maisha yako.